Antena fanya na rewind we, unazungusha antena.
Bwana, shara sana kwa DJ Zaki anakamilisha session ya pili leo kupitia The Big Cabin ya ElOlamaFM. Tunaendelea kuenjoy na ngoma kali washikaji zetu. Umeisikiliza inaitwa Rewind ya Kusah, ni miongoni mwa ngoma kali ambazo zinafanya vizuri time hii hapa, featured Billnass, na tayari amesha tease kuna ngoma fulani hivi pale kwenye YouTube, lakini pia kwenye ukurasa wake wa Instagram inaitwa For My Friend, ina verse kama moja hivi. Nikanajiuliza kwamba ngoma bado ni ya moto sana, Rewind inaendelea kufanya vizuri. Target zako ni zipi kwa kuamua kuleta hii project nyingine ama kutease hii ngoma? Na je, ni track ama ilikuwa tu ni kwa ajili ya mashabiki hivyo?
Ah, bwana namshukuru Mwenyezi Mungu, Rewind inafanya poa. Ya. E bwana, For My Friend hii sio track, hiyo ni messages. Hii ni kama msanii wa kuigiza anavyokuwa anaongea kwenye pati zake. So mimi nimetumia fursa kuimba, kumwimbia rafiki yangu, ambacho ni kitu ambacho nimetamani pia na wengine watumie marafiki wao. That's why haipo katika digital platform yoyote, iko YouTube tu na TikTok. Kwa hiyo hiyo haikuwa ngoma, hiyo ni just kibwagizo tu ndugu yangu, kuwafurahisha ndugu zangu. Ya.
Okay. Kusah ndo msanii ambaye pia amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuitengeneza career yake akiwa kama msanii ambaye hayuko kwenye record label. Yaani kuna watu ambao wanamwangalia pia kama role model time hii hapa kwamba bana kama mshikaji wetu kafanikiwa kusimama kwenye music bila kuwa na record label kubwa mpaka hapo alipofikia, ana kipi cha kuambia pia watu ambao wana wasanii tunasema upcoming, si ndio eh?
Okay.
Yeah.
Wanaoamini katika lebo.
Kwenye record label hawa.
Kwamba yeye anaona mimi bila lebo sitoboi.
Kabisa. Kuna huo ulazima wa kuingia kwenye record labels ama ni aje ni aje mshikaji wetu? Au kwa mtazamo wako wewe vipi, lazima uingie kwenye record label?
Kwa mimi binafsi naweza nikasema lebo sio sehemu kinachokufanya wewe utoboe ni talent yako.
Okay.
Utofauti wako wewe na wasanii wengine. Lakini sasa asilimia kubwa wasanii anakwambia mimi ningekuwa Wasafi ningetoboa.
Yeah.
Mimi ningekuwa Konde Gang ningetoboa. Sijui ningekuwa Kings Music ningetoboa. Je, labda yeye atunyoshie maelekezo kama kuna ulazima ili msanii utoboe lazima uwe kwenye lebo.
True that.
Bwana, mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi ni msanii ambaye nimetengeneza career yangu, nimeendelea kuwa hapa, lakini sijawahi kwenda kwenye lebo yoyote. Mimi simshauri kwamba mtu asiende kwenye record label, lakini tu kila mtu ana ndoto zake. So kama ndoto zako ni kubwa mno na unatamani kufika mbali zaidi, angalia kwanza na wewe uwezo wako, kwa sababu mimi naamini kwamba wewe mwenyewe ulivyo tu unaweza kufanya kitu kikubwa na watu wakakiona. So mimi ndoto zangu ni kuwa mkubwa sana sana, kuwa na record label yangu, kuwa na kampuni, kuwa na nini. So singeweza kuwa kwenye lebo. That's why niko mwenyewe najikongoja na namuomba Mwenyezi Mungu pia Watanzania waendelee kunisupport nifike huko ninakotamani kufika.
Okay. Na huko ambako unatamani kufika kwenye safari yako ya music, lazima kuna sehemu ambayo umetoka na unaona kabisa yeah, I made it. Ukiangalia safari yako hadi sasa hivi, ni tofauti gani kubwa unaiona kati ya Kusah yule wa back in the days na Kusah huyu wa sasa hivi ambaye tunamsikia pia yuko na mahit kama Rewind and all that?
Bwana, mimi tofauti yangu kubwa nikiangalia hapa nilipo na kule nilikotoka, tofauti ni kubwa sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu, safari imekuwa na matunda mengi, tumekuwa na familia cha kwanza, lakini pia movement zinaonekana kwa upande wa wazazi, kwa upande wa ndugu, mafanikio yangu mimi mwenyewe binafsi na kampuni yangu mwenyewe na ofisi yangu. So kwa upande wangu mimi kama kijana, hiyo ni kitu kikubwa na I think ni kitu cha vijana wenzangu pia kujifunza kwamba kila kazi ukifanya ifanye kama kazi, usifanye ili mradi. Huwezi kuniambia wewe umejiajiri kwenye mziki na hutaki kuwa na ofisi. Kwa hiyo ni vitu vingi vya kuangalia ili kutaka kusimama peke yako pia.
Okay. Bana sawa, hivi karibuni kumekuwa na wasanii wengi ambao wamejitokeza, wameexpose kwenye mitandao yao ya kijamii, wakasema kwamba bana wako na depression wanapitia. So mwanetu, kuna time huwa una feel pia ku burn out ama unakabiliana na hizo moment kwa namna gani? Unaweza ukashare na sisi mshikaji wetu.
Kuna wasanii ambao wamejitokeza ya hivi karibuni kwamba wana depression, wana nini. Mimi bwana sijakutana na hizo vitu kwa sababu mimi kila kinachotokeaga mara nyingi nakuwa nakifikiria. Yani mimi kabla ya kwenda kesho naiwaza leo kwamba mimi kesho yangu itakuwaje, sikurupukagi kwenye mambo yangu. So hata kikitokea chochote nakuwa najua jinsi ya kukimudu, ya kukitatua na kuangalia how naweza kufanya mambo yangu mengine bila Kuaffect vitu vya msingi, kwa sababu watu wengi wanakuwa na mawazo kwa sababu wanakuwa wana affect vitu vyao vya msingi. So mi mara nyingi huwa naiangalia sana hiyo isiniumize wala isinichochee mimi kurudi nyuma. Kwa hiyo mara nyingi ninapokuwa na matatizo naangalia jinsi ya kuwa na watu sahihi, jinsi ya kufanya kazi kipindi cha matatizo pia. Siwe tuna matatizo umelala ndani, hapana. Kwa hiyo kila mtu ana jinsi ya kutatua vitu vyake. So mi nawashauri vijana wenzangu wasikurupukie vitu na wasiruhusu mawazo, wao bado ni wadogo sana, tuendelee kutafuta, yani tunahitajika sana.
Bana sawa, kwa mashabiki pia kutokea kusini mwa Tanzania na Tanzania kwa ujumla, kama una chochote unaweza ukashare nao time hii hapa.
Bwana, mimi cha kuambia mashabiki zangu wa kusini niwaambie tu kwamba sijai kuwazoea, nawapenda sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana, waendelee kusupport hizi harakati, maana nyuma yetu kuna watu wengi sana. Yep.
Okay, basi sawa, shara sana kwa Kusah na track yake pia Rewind inaendelea kufanya poa. Big time, big time.